Katika kikao cha bunge la Seneti, mjadala uliibuka kuhusu kukandamizwa kwa wanafunzi wa shule ya upili ya Butere kulikosababishwa na wao kuigiza jinsi ilivyokuwa imekusudiwa na kutoelekezwa na mwelekezi wao aliyekuwa amekamatwa na maafisa wa polisi. Baadhi ya maseneta walikashifu tukio la kurusha vitoza machozi ambao vilitumiwa na polisi kuwafurusha wakazi na wanafunzi waliokusanyika katika eneo la maigizo hayo. Maseneta hao wameitaka serikali kujiuzulu kama imeshindwa kulinda watoto, huku wengine wakitetea serikali wakidai kwamba kuna siasa ambayo imeingizwa katika harakati hizo.
We are calling on this government, Mr. Speaker, if it cannot protect our children, this government should resign. That's what we are saying, Mr. Speaker.
Thank you.
We are saying, Mr. Speaker, if you cannot protect our children, resign. You have no business being in office.
Mr. Speaker, I have been in that space where if we actually were intentional in understanding that creative space, we would not be running up and down throwing tear gas at children because they have been given scripts to go and perform at the drama festival, Mr. Speaker. In fact, my first question was, what was happening? These people have gone all the way to the national. They have won the zonals, they have won the provincials, they have reached the nationals, and then someone somewhere has decided that the content of this script is not working.
In fact, Article 53 says we must protect children from being used to fight political wars like what Senator Wambua is doing, Mr. Speaker. Is it in order? Can it the facts, Mr. Speaker, to show where the police have used live bullet and to show where the police have tear gas, Mr. Speaker? Can Deputy Minority Leader be tabled the facts as part standing order 105 on statement of fact? This is not a political rally where you are just saying one, Mr. Speaker.